Habari mtazamaji wa News Update Media, ikiwa ni tarehe 15 ya mwezi huu wa 8, siku hii ya Jumamosi, na leo ninayo exclusive interview na mkurugenzi wa BJ Empire ambaye ni Bernard James, na tumekuja kuhojiana naye hapa ili kupata mawazo tofauti tofauti au maoni kuhusiana na swala hili lililoko mbele yake au mbele yetu kuhusiana na maonesho ya keki yanayohusiana na mafunzo na ufundishwaji wa wafanyabiashara kuhusu maswala ya keki. Naomba nimkaribishe ili tupate maswala haya. Mkurugenzi, karibu.
Asante, mambo vipi?
Mambo ni poa na naendelea vizuri, sijui kwa upande wako wewe.
Safi, hongera kwa kazi nzuri sana ya kuhabarisha umma.
Asante, hongera pia na kwa kuweza kufika.
Asante sana.
Unaweza pia kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kupitia Instagram kama News Update Media, ukipita TikTok ni News Update Media, Facebook ni News Update Media, ili kuendelea kupata maonyesho haya yanayoendelea. Mkurugenzi, ninayo maswali machache ya kukuuliza.
Karibu sana. Asante.
Na swali langu la kwanza ambalo natamani kujua na pia pengine msikilizaji au na mtazamaji anayetutazama anatamani kujua ni nini maana ya maonyesho haya?
Haya ni maonesho ya keki, maonesho ya kipekee kabisa. Tumezoea kusikia kuna maonesho ya madini, kuna maonesho ya kilimo, kuna maonesho ya biashara, kuna maonesho ya kada mbalimbali, lakini ni nadra sana kusikia kwamba au kuona kuna maonesho ya keki. Kwa hiyo haya ni maonesho ya keki pekee kabisa ambayo Mwanza yalianza mwaka jana 2025 na haya ni maonesho ya pili. Kwa hiyo kikubwa zaidi hapo ni watu walio kwenye mnyororo mzima wa keki au uokaji tuseme hivyo. Kwa hiyo kuna watu ambao wanaoka keki, kuna watu ambao wanauza zile zana ama tools za keki. Kuna watu ambao wanajifunza, kuna watu ambao wapo katikati, kuna watu ambao wapo juu, kuna watu ambao katika level fulani za uokaji. Lakini kuna watu ambao wanatengeneza vitafunwa au vitafunio au bites. Kuna vitu kama chapati, kuna vitu kama vitumbua, kuna vitu kama sheti, vitu vidogo vidogo kama hivyo. Na vile vile kuna watu ambao wanauza hivyo vifaa kama nilivyosema, na kuna watu kwa ujumla ambao wapo katika sekta nzima ya uokaji. Kwa hiyo haya maonesho yanawapa nafasi ya kuja kuonesha, kujifunza, kubadilishana uzoefu, lakini kupiga hatua kubwa zaidi na kukua katika kutoka hatua moja kwenda katika hatua nyingine katika hicho ambacho wamekuwa wakifanya. Ndio maonesho haya pekee ya keki.
Umesema kama ulivyosema kuna industry nyingi, kuna industry ya madini, kuna industry tofauti tofauti. Kwa nini umechagua industry hii ya keki?
Asante sana. Ni moja kati ya sekta ambazo zinakuwa kwa haraka sana. Ukiangalia kwa mfano jiji la Mwanza lina takriban watu let's say labda milioni 3. Sasa kila siku kuna tukio kwenye hao milioni 3, kila siku mtu anazaliwa mmoja. Tena sio mmoja tu, ni wengi sana wanazaliwa. Kuna harusi, kuna kitchen party, kuna send off, kuna engagement, kuna dhifa mbalimbali, kuna washa, kuna mambo, kuna ordination, kuna sherehe nyingi sana ambazo zinahitaji keki, zinahitaji bites. Sasa tukaona ni vema, kwa sababu hiki kiwanda kinakuwa haraka sana, serikali pamoja na wadau wengine wanatafuta viwanda ambavyo vinakuwa haraka kuweza kuweka nguvu kule, lakini kuweza kuvisaidia viweze kuchangia katika pato la taifa. Kuna dhana nzima sasa hivi ya sekta binafsi kuweza kuhakikisha kwamba na yenyewe inachangia katika pato la taifa. Kwa hiyo tukaona hiki kikundi hiki ambacho kina umuhimu mkubwa sana tukishike mkono, tukitoe katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine, ili kiweze kuongeza manufaa na mapato kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ndio maana tukaja na hii dhana ya kuweza kukiunga mkono kikundi hiki cha waokaji.
Katika maonyesho haya fursa kubwa tulioisikia ni ujifunzaji wa utengenezaji wa keki pamoja na vile vifaa, lakini natamani kujua au pengine mtazamaji atatamani kujua, hajasikia kuhusu uwezeshaji labda wa kifedha na mikopo ili kuwezesha biashara zao, pengine wengine ni ndogo, ili kuendelea kukua. Hili unalitazamaje?
Serikali ina sera na ina mpango wa asilimia 10. Hiyo ndo rahisi zaidi. Of course kuna mifuko mingine ambayo inasaidia pia vikundi mbalimbali, lakini naomba niongelee ambayo ni popular, ni maarufu sana kwamba ile asilimia 10, asilimia 5, asilimia 4 kwa vijana, asilimia 4 kwa kina mama, asilimia zinazobaki kwa walemavu. Sasa wakati mwingine watu wanaona kwamba ni za makundi fulani, lakini moja kati ya watu ambao wanaweza wakapata zile fedha kwa urahisi zaidi ni waokaji. Wakijiunga pamoja wakawa kitu kimoja, Wanaweza kupata zile fedha zikawasaidia kwanza kununua vifaa, pili kuwaongezea uwezo, kuwajengea uwezo, lakini kitu kingine kushirikiana wenyewe kwa wenyewe kuweza kuunganisha nguvu zao kuweza kufanikiwa. Sasa sisi tunaonyesha hiyo njia. Zile fedha zipo, serikali ina fedha, kodi zetu hizo, wakazichukue zile fedha kule. Lakini tunawatafutia wadau mbalimbali, kwa sababu wapo wadau ambao wanatafuta watu ambao wamejiunga, watu ambao wana ubunifu. Kuna mambo ya COSTECH ambao wanashughulikia mambo ya ubunifu. Kuna watu wengi sana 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 ambao wanatafuta watu ambao wako organized, lakini wana ubunifu, lakini wana maarifa, lakini wanatamani kuweza kupiga hatua. Kwa hiyo sisi hawa watu hatuwapatii fedha. Fedha tunawapatia kwa njia nyingine tofauti kabisa. Fedha tunawapatia kwa kuzichukua kwa watu mikononi. Maana yake ni kwamba sisi tunawaalika watu wafike kwenye maonesho, wanunue keki, bidhaa zao, wanunue bites, wajue walipo, wapate anwani zao na address, waweze kwenda kununua kule, na mwisho wa siku waweze kujiendeleza zaidi. Sisi kwa hiyo hatuwapatii fedha mkononi, lakini kupitia kitu ambacho nakifanya tunatengenezea mazingira ya kuweza kupata hizo fedha. Tunaunganisha pia na serikali ijue walipo, wanafanya nini, kuweza kuwafikishia fursa mbalimbali ambazo serikali yetu inazo.
Sawa. Na unafikiri ni kwa kiasi gani industry hii ya keki ambayo umeianzisha ikikua itapunguza changamoto ya ajira kwa vijana?
Nataka nikupe mfano. Mwaka jana tulifanya maonesho haya na moja kati ya mambo makubwa tulikuwa tunataka hawa bakers au waokaji wakue. Nataka nikupe mfano. Kwa mfano, kuna mmoja ambaye alikuwa badala ya kuwa anapikia nyumbani ametengeneza ofisi
baada ya maonyesho haya,
baada ya yale maonesho yaliyopita. Sio mmoja, lakini ni wengi. Lakini kwa mfano mtu mmoja anaitwa Mami Cakes. Wapo wengine wengi tu ambao siwezi kutaja wote, lakini nakupa mfano yule yule alikuwa anapikia nyumbani. Sasa ameanzisha duka kubwa, sehemu kubwa ya kuuza hivyo vitu. Ametengeneza kwa sababu pale ameajiri mtu wa kukaa pale, ameajiri watu wa kutengeneza vitu vingi zaidi, na kuna watu ambao wanawasaidia pia kupost kwenye mitandao ya kijamii, kutengeneza zile content, maudhui ya mtandaoni. Hiyo ni ajira. Hawa watu wanapata fedha nyingi. Hizo fedha zinawasaidia kwa ajili ya kujiendeleza wenyewe, lakini pia kuendeleza wengine. Mtu akipata mshahara kwa mfano, anapunguza utegemezi kule nyumbani. Alikuwa anapewa fedha na mama na nini, lakini anapata kipato chake, anajihudumia katika mambo yake ya kila siku. Kwa hiyo haya maonesho licha ya kwamba yanatoa fursa nyingi, lakini pia kwanza watu wenyewe yanaongezea kipato, lakini pia ukiacha kwamba yanaongezea kipato, kuna wale watu wengine mmoja mmoja ambao wenyewe pia wanapata kipato, lakini pia kuna watu wengine ambao wanatengenezea ajira katika maeneo mbalimbali. Kwa hiyo niseme tu kwamba maonesho ya keki ni platform ama ni jukwaa kubwa sana ambalo linawatengenezea pia watu wengine ajira.
Na mtazamaji, unaendelea kuitazama News Update Media. Unaweza kutufuatilia kupitia mitandao yote ya kijamii. Ingia Instagram, andika News Update Media. Ingia TikTok, andika News Update Media. Ingia Facebook, andika News Update Media, na hapo utaendelea kupata taarifa mbalimbali kutoka kwenye kituo chetu. Teknolojia inazidi kukua kwa kiasi kikubwa, hususan AI ambayo inaitwa akili mnemba, akili bandia. Je, unahisi teknolojia hii inaua au inaboresha?
Asante sana, nashukuru sana kwa swali zuri. Kwanza nafikiri ilikuwa tarehe 26 ya mwezi Juni mwaka huu tulifanya kikao kikubwa sana na mkuu wa mkoa wa Mwanza Mheshimiwa Saidi Mtanda akiwapa baraka, lakini pia kuongea na kuwatia moyo waokaji wengi tu wa kanda ya Ziwa, walikutana naye pale ofisini. Sasa moja kati ya mambo aliyoshauri yeye ni matumizi mazuri ya mitandao ya kijamii. Hasa ni kiongozi mkubwa wa mkoa ambaye ana uzoefu mkubwa sana. Kwa hiyo sisi tunaona kwamba matumizi ya teknolojia ni inevitable, hayaepukiki katika hiki ambacho anakifanya waokaji. Akili mnemba inasaidia kwa kiwango kikubwa sana, tofauti na kiwango kidogo ambacho haisaidii. Kikubwa zaidi ni kwamba hii inakupa fursa, inakupa maarifa mapya na ni kwa haraka sana. Sasa kikubwa zaidi hapo ni kwamba wanasema akili ya kupewa ongeza na ya kwako changanya. Hawezi ukategemea akili mnemba ama AI 100%. Kwa hiyo cha kufanya hapo ni kutumia maarifa. Tena mimi nawashauri waokaji waweze kutumia akili mnemba, teknolojia, na kuna mafunzo ambayo pia tutayatoa siku hiyo. Yaani ukiacha kwamba kuna mafunzo mengine ambayo tutayatoa, yapo mafunzo maalum kabisa ya matumizi ya mitandao ya kijamii kukua kibiashara. Hawa bakers wakue, wanaouza tools, wanaojifunza, mapro walio katika hali ya kujifunza waweze kukua zaidi kwa kutumia mitandao ya kijamii, kujibrand. Unajua branding pia inaendana na mitandao ya kijamii, inaendana na akili mnemba. Kwa hiyo tutakuwepo na mafunzo hayo ambayo yatatolewa pia na mtu ambaye ni Mtaalamu, ni mbobezi katika eneo hilo, kuja kuwafundisha sisi washiriki wote katika maonyesho hayo waweze kutumia akili mnemba, waweze kutumia teknolojia nyingine, mitandao ya kijamii kama Instagram, X na mingine mingi katika kuhakikisha kwamba wanapiga kutoka katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine. Wapo wengine, kwa mfano, labda nikupe mfano wanavyotumia hii mitandao ya kijamii. Kuna waokaji wengi sana ambao wanafundisha madarasa ya mtandaoni. Yaani wewe mtu uko Tandahimba, mtu yupo Mwanza hapa anakufundisha jinsi ya kutengeneza na unafuzu na unabobea kabisa, unakuwa mwoka keki mzuri, lakini ni kupitia mitandao ya kijamii. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho hakizuiliki, na tutatoa elimu ya kina kabisa kuhusiana na haya matumizi ya mitandao hususan ya akili mnemba ili kuweza kupiga hatua zaidi katika eneo hili la uokaji.
Na kwa kawaida kila lenye faida, kila chenye chanzo ambacho kinatokea huwa kinakuwa na changamoto. Sijui kwako kuna changamoto au hakuna, hili limekaaje?
Changamoto katika kuandaa maonyesho haya ama changamoto katika kufanya nini?
Changamoto katika kuandaa maonyesho na changamoto katika nyanja hii ya utengenezaji wa keki na mafunzo.
Sawa, mimi kwanza sio mwokaji, isipokuwa mimi ni mdau wa eneo lile. Kwenye kuandaa maonyesho, kwanza nitasema sababu mbili kwa uzoefu. Lakini la kwanza ile ambayo umeniuliza la maonyesho, kwa kweli changamoto tulionayo ni moja tu kubwa tu. Changamoto kubwa ni wadhamini wa uhakika, kwa sababu hivi vitu unajua ni fedha, ni muda, ni maarifa na nini. Kwa hiyo tunahitaji wadhamini wengi sana sana sana. Tunashukuru sana News Update wanatushika mkono, sio mwaka huu tu, mwaka jana na mwaka huu pia wanatushika mkono. Tunachukulia ni kama wadhamini wakubwa pia katika jambo hilo wanadhamini. Kwa hiyo tunahitaji watu wengi sana waweke fedha, waweke maarifa, waweke vifaa ili tuweze kufikia malengo yetu ya kuweza kuwafikia waokaji zaidi ya 500, lakini pia watu watakaohudhuria pale zaidi ya 10,000 waweze kupata maarifa na waweze kujifunza zaidi. Kwa hiyo changamoto kubwa sana ni wadhamini. Tunao wadhamini wengi, lakini tunahitaji wengi zaidi. Lakini la pili ambalo umeuliza changamoto katika sekta hii ni kwamba kwanza bakers au waokaji wanahitaji kuwa kitu kimoja. Wanahitaji kupendana. Hata mkuu wa mkoa alieleza pia hilo jambo. Wanahitaji kuwa kitu kimoja, wanahitajika kupendana, wanahitaji kushare maarifa, wanahitajika kujifunza kwa wanaowazidi, wanaolingana nao na waliowazidi wenyewe. Lakini kubwa zaidi waweze kupata mitaji ya kutosha, waweze kusikika sauti zao, waweze kutumia mitandao ya kijamii. Hayo yote wakiyafanyia kazi yanaweza akawatoa katika hatua moja kwenda katika hatua nyingine.
Mkurugenzi wa BJ Empire, pengine mtazamaji atatamani kujua maonyesho haya yatafanyika wapi na ni kuanzia lini mpaka lini, na mawasiliano ili aweze kujua na kupata urahisi zaidi wa kuweza kufika au kushiriki maonyesho haya.
Asante sana mtangazaji. Maonyesho haya yatafanyika kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 11 mwezi Septemba, ukumbi wa Gandhi Hall, katikati kabisa ya jiji la Mwanza. Mtu akija na daladala, mtu akija na bodaboda, akija kwa mguu, akija kwa daladala na usafiri wa umma anafika kwa urahisi tu. Anaweza akaulizia fire ni wapi, idara jeshi la zimamoto na uokoaji ni wapi, ni pembeni tu ya hapo, lakini au kituo maarufu cha Kemondo anaweza akawa amefika hapa, au bustani kuu ya mkoa ipo wapi. Kwa hiyo ni pembeni tu. Itafanyika Gandhi Hall kuanzia tarehe 7 mpaka 11. Mawasiliano ni namba 0688 817 818, 0688 817 818. Bakers ama washiriki wote wana utaratibu wao. Kwa hiyo mtu akitaka kushiriki, mwokaji kutoka maeneo yote ya kanda ya Ziwa, karibu sana. Lakini atakachokifanya atachangia gharama kidogo tu. Atachangia shilingi 150,000 kwa ajili ya kushiriki. Lakini 150,000 ina mambo mengi. Kuna mafunzo, anapewa tisheti, anapewa cheti, anapewa kiti, anapewa meza, anapewa zawadi, anakutanishwa na watu. Kuna mambo mengi sana, anapewa matangazo ambayo atayapata kwenye hiyo 150,000 kwa 5 days. Lakini kitu kingine ni kwamba sasa wananchi sio wale, lakini ni wananzengo, basi niseme hilo neno. Wote ni bure, hakuna kiingilio. Lakini watakuja kujifunza, kuburudika, kuna kuonja keki bure. Unapenda keki? Keki zaidi ya 100, kwa mtu anakuja anaonja keki ni free. Lakini atanunua kwa bei kama ya kutupa hivi au ya kuokota. Bei ndogo kabisa. Kwa hiyo kama kuna mtu ana harusi kuanzia tarehe 7 mpaka tarehe 11, njoo Gandhi Hall jiokotie keki, yani kwa bei nafuu. Kama una celebration yoyote ile, unawasha, una chochote kile, keki zitakuwa kama zimetupwa pale. Yani ni bei nafuu, unakuja pale unajipatia. Tofauti na ile ambayo unampigia beka unamwambia labda nitengenezee delivery, ukija pale unapata kwa bei share kabisa. Kwa hiyo nawakaribisha sana, kutakuwa na burudani nyingi, usalama upo, ulinzi upo, kila kitu kipo. Kwa hiyo nawakaribisha sana watu waje washuhudia maonyesho ya kipekee kabisa ya keki Tanzania kwa mara ya pili.
Na huu ndo mwisho wa mahojiano yetu kati yangu mimi hapa Rose William Pamoja na mkurugenzi wa BJ Empire. Nashukuru sana.
Mimi nashukuru sana kwa mahojiano mazuri, nimependa sana kwa namna ambavyo kituo hiki kimenipa heshima, kimenipa thamani kubwa, kwa sababu hapo watu wengi wa kuhoji. Kwa hiyo kunipatia mimi heshima ya kushiriki katika kipindi chako hiki kizuri, lakini kituo hiki na kuu nzima, nashukuru sana na tunashukuru sana kwa mchango ambao mmetoa kwenye maonesho haya na mmetuambia kwamba mtakuwepo kuanzia mwanzo mpaka mwisho kuendelea kutoa hamasa. Asanteni sana. Tarehe 7 mpaka 11 mtakuwepo pale pia live kabisa.
Asante, tunakukaribisha tena na tena pale utakapohitaji au utakapotuhitaji sisi tutakuwepo.
Mimi nipo nyumbani kwangu.
Asante mtazamaji, kama tulivyokwambia, na huo ndo mwisho wa mahojiano yetu. Ulikuwa na mimi Rose William. Usiache kufuatilia News Update Media kupitia mitandao yote ya kijamii, pita Instagram, pita TikTok, pita Facebook, andika News Update Media na pale utapata habari mbalimbali. Karibu.